Ndio maana wakaamua kula lile tunda walilokatazwa. Maana yake nini? Ni matokeo ya maamuzi mabaya, wakauharibu mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu akawaondoa kutoka wapi? Edeni. Mungu akaitisha kikao. Sisi wa kanisani tunaita mkutano wa baraza wa kamati au mkutano wa baraza la wazee au church council. Mungu naye aliitisha meeting. Anasema mpango wangu wa kwanza umeshindikana, na si umeshindikana, umeharibiwa na adui. Ni mtume nani? Anafikiria, anaanza upya, anakuja na mpango wa kumleta Yesu, kwa sababu Adamu amekosea kufanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi ni uwezo wa kufanya uchaguzi, tena uchaguzi sahihi. Kwa hiyo tumetengeneza definition. Kuna aina nimesema za maamuzi. Kuna maamuzi mazuri, kuna maamuzi mabaya, kuna maamuzi ya haraka, kuna maamuzi yasiyo haraka, kuna maamuzi ya lazima na kuna maamuzi yasiyo ya lazima. Sio kila wakati, sio kila mahali lazima tufanye maamuzi. Kuna wakati mwingine hatupaswi kufanya, kwa hiyo hayana ulazima, lakini wakati mwingine ni lazima tuyafanye yale maamuzi, tufanye ule uchaguzi. Back to our stories. Maamuzi ya hapa yalikuwa ni ya lazima. Yusufu aondoke. Aondoke vipi? Amchukue mtoto, amchukue na mama yake, akimbilie Misri, akakae Misri kwa muda gani? Mpaka. Si kwa utashi wa Yusufu kwamba nimekaa Misri na fikiri fikiri naweza nikarudi. Hapa hakuna trial and error. Hapa ukae mpaka nitakapokuambia. Kwa hiyo ni aina za maamuzi. Sasa napenda tuje tujifunze katika hayo mambo manne tuyajue, kwa sababu huo ndio msingi uko hapo. Tuyajue hayo mambo manne. Jambo la kwanza, hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Na hapa naomba tusome kitabu cha Mithali. Mithali 1. Mithali 1 mstari wa 7. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha nini? Cha maarifa. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza haya maneno, hekima inaitwa wisdom, adabu yenyewe imepewa jina la nini? Instructions. Adabu imepewa neno la instructions ukisoma Biblia ya Kizungu. Lakini maarifa, ambayo nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha mafanikio. Lakini wapumbavu wao wanasema, wapumbavu wanadharau, wasioelewa maana yake sio wapumbavu, lakini labda niweke neno hilo. Lakini tusioelewa tunasema tunadharau instructions za Mungu. Sasa tunapokwenda kusoma katika ile Zaburi ya 32, Zaburi yetu ya 32, Zaburi ya 32 mstari wa 8. Kusoma pamoja na mimi, nataka twende mahali fulani tuone. Zaburi ya 32 mstari wa 8. 32:8. Neno la Mungu linasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendelea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Alafu anaendelea kusema, Nitakushauri. Kwa hiyo ndani ya instructions kuna kufundishwa, kuna kuonyeshwa, kuna kushauriwa. Back to our main story, Matthew 2. Mungu kwa kumtumia malaika anamshauri Yusufu kwamba kuna watu wenye nia mbaya na mtoto wanataka kumwangamiza mtoto. Sasa kwa sababu Mungu anajua, anamshauri Yusufu kwa kumwambia nini? Ondoka mahali hapa, kimbia sehemu, kimbilia sehemu nyingine. Anafundishwa. Kwa sababu gani Yusufu anatii? Yusufu ni mwenye hofu ya Mungu ndani yake. Sasa nini maana ya hofu ya Mungu? Hofu ya Mungu ni ile hali iliyo ndani ya mwanadamu inayomsaidia au inayomtia moyo kuisikiliza sauti ya Mungu, kuitii na kuifuata. Ndio hofu ya Mungu. Tutakapokuja kusoma mifano ya watu ambao hawakufanikiwa au walishindwa kufanikiwa au walifanya maamuzi mabaya, tutaoanisha kipengele cha hofu kwamba kuna ukosefu wa hofu ya Mungu ndani yao, ndio maana walishindwa kufanya maamuzi sahihi. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa au aliongozwa na hofu ya Mungu ndani yake, aliyapokea, alikubali kufundishika, alikubali kushauriwa, alikubali kuongozwa na Mungu. Matokeo yake ni nini? Kwa sababu amepewa instructions, kwa sababu ameonyeshwa sasa jicho langu litakuongoza, na kwa sababu amekubali kufundishika, maana yake nini? Alifanya uchaguzi, yani uwezo wake wa kuchagua, yani kufanya maamuzi sahihi ulikuwa ni wa kiwango kikubwa, kiwango cha wa uweledi mkubwa sana. Haikuwa tatizo. Akafanya maamuzi sahihi ya kuondoka Yerusalemu na kwenda Misri kama alivyoagizwa. Akakaa Misri akisubiri nini? Mungu, akisubiri muda wa Mungu ufike ili amrudishe. Tumeona katika mstari wa 20 na 21, malaika wa Bwana akamtokea tena akamwambia, sasa mchukue mtoto na mama yake, rudi katika nchi yako, kwa sababu walikuwa wanamtafuta mtoto wamekwisha kufa. Unajua tatizo nini? Wanadamu tunashindwa kuelewa kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, si ndio Yeremia anavyosema, ninawawazia mawazo mema juu yenu. Lakini ni mara ngapi tumeshindwa kuelewa? Kwa hiyo wakati mwingine tunajiuliza, kosa ni mimi au kosa ni Mungu? Sasa kwa njia ya somo hili, kwa sababu tunataka tupate ufahamu, kosa si Mungu. Hofu ya Mungu imetoweka katika mioyo yetu, na wala tusikate tamaa. Kama anavyosema, siko mahali hapa kutoa hukumu au kuonyesha nani anakosea nani hakosei. Niko mahali hapa kusema there are so many characters in the Bible ambao walifanya maamuzi mabaya, lakini niko mahali hapa kuweka awareness, to bring the awareness kwamba tutakapoiruhusu hofu ya Mungu, tutakapomcha Mungu, hofu ya Mungu itakapokaa ndani yetu, ile hali ya kukubali kuisikia sauti ya Mungu, tuweze kufundishika na kuonyeshwa na kushauriwa, mipango ya Mungu ni mema maishani mwetu. Mawazo ya Mungu ni mazuri juu yetu, kama alivyomwazia Yusufu, kama alivyomwazia Yesu, kwa sababu Mungu ana mpango, Mungu ana kusudi na kila mtoto wake. Kwa hiyo hofu ya Mungu ni kitu cha kwanza cha kukitumia ili tuweze kufanikiwa kimungu, ili tuweze kufanya maamuzi sahihi kuyafikia malengo yetu. Hofu ya Mungu, kwa sababu hofu ya Mungu inakuja na package.
Instructions na wisdom ndani yake. Kikikosekana kimoja, nitakuonyesha kwenye kipengele cha tatu. Kinapokosekana kimoja, kingine hakifanyi kazi. Kwa wale wanaoendesha baisikeli watanielewa. Kama ni eneo hili ni jipya au ni geni kwako, na kutia moyo ufanye utafiti, lakini kwa waendesha baskeli watanielewa. Unajua, ili baskeli imove forward, zile pedo lazima zimove juu, alafu unaipush inaenda mbele, unaichukua na nyingine inaisaidia kuipeleka nyingine mbele. Pedo zile lazima zisaidiane kushoto na kulia. Unaponyonga zile pedo, ndiyo baskeli inaposhika mwendo, na baskeli inaposhika mwendo, baskeli haibaki pale pale ilipo, baskeli ina move forward. Sasa tatizo kwetu wa Kristo, watu wa Mungu, tunakosea au tunakosa hofu ya Mungu. Na katika hofu ya Mungu, kama nilivyosema, ni package yenye mambo mawili, wisdom na instructions. Kwa sababu instructions ni Mungu anaposema anatupa maelekezo, alafu wisdom inatusaidia kufanya maamuzi, kuchukua maelekezo au mwongozo ambao Mungu anauweka ndani yetu ili to move forward kama baskeli inavyo move forward. Hatuwezi kukaa sehemu moja. Sasa kama hili ni tatizo, nenda kajaribu kutafuta baiskeli. Ni kipindi kizuri kununua baiskeli. Ni kipindi kizuri kununua baiskeli. Fanya, toa pedo moja, afu baki na pedo moja. Alafu siku nipigie simu au ni text message, mchungaji ulisema kweli bwana. Pedo moja katika baiskeli haiwezi kukumove forward. Unabaki pale ulipo. Ndivyo ilivyo katika hofu ya Mungu yenye package, full package, instructions na wisdom. Ukikosa kimoja, maana kingine hakitakusaidia kumove forward au hakitanisaidia kumove forward. Kwa hiyo hilo ni eneo letu la kwanza. Hofu ya Mungu ni hali ya kutusaidia kuweza kusikia na kutii maamuzi, ni kutii maagizo ili tufanye maamuzi sahihi. Hilo ni eneo letu la kwanza, hofu ya Mungu. Eneo la pili ni muda wa maombi. Hapa napo pana shughuli. Muda wa maombi. Tena muda, naposema muda nasema muda wa kutosha. Sasa ngoja tusome Luka 6:12, alafu tutajenga hoja. Lakini kipengele cha pili ni hiki, lakini nitakapokuja kukiweka ni jijengee au jitengee muda binafsi wa kuongea na Mungu. Luka 6:12. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Huyu ni Yesu. Yesu ni Mungu, lakini aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Pana koma pale. Anasemaje? Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Maana akawekeza muda, aliinvest muda wa kutosha. Tayari kuna hofu ya Mungu. Kipengele cha pili ni jitengee muda, muda binafsi wa kuongea na Mungu, muda wa maombi wa kutosha. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Angalia hata kulipokuwa mchana sasa. Maana ametoka usiku kucha, alafu tunaambiwa nini? Tumeruka, hatujaenda asubuhi. Straight mchana kuliko pambazuka. Kuna nini kulitokea? Aliwaita wanafunzi wake. Wana ibada ya Kiswahili tunaelewana vizuri, tumejifunza mambo haya. Kuna tofauti kati ya wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu. Sasa hapa Yesu amewaita wanafunzi wengi. Angalia kitu alichokifanya Yesu. Akawaita wanafunzi wake, alafu Akachagua 12 miongoni mwao. Unafikiri kwa nini Yesu alikwenda kuomba? Alafu baadaye akaja akawaita wanafunzi. Alafu cha tatu akafanya nini? Akachagua. Angalia hii tunaita nini? Ni sequence of series. Angalia mtiririko. Alikwenda kuomba, alafu akawaita wanafunzi, alafu miongoni mwa wanafunzi akachagua 12. Ni big picture, eh? And from complexity to a simplicity. Ameanza na big picture. Kuna kitu anataka kufanya Yesu, lakini kabla ya kukifanya, maana alijua anataka afanye nini. Anahitaji wasaidizi, anahitaji watu ili accomplish huduma yake. Lakini kitu alichokifanya nini? Akasema ngoja nikaombe. Akajitengea muda wa kutosha, si muda wa dakika 3, 2, 5. Yaani tunapozungumza sasa kwa muda wa kutosha, utakuja kuniambia mchungaji, nini? Hebu define muda wa kutosha ni nini? What is the extent ya muda wa kutosha kwa definition yako? Sasa kwa definition yangu mimi naweza kusema hivi, si lazima utumie siku nzima yenye masaa 24 ukaomba tu kwa sababu unataka kufanya maamuzi. Naweza nikakutia moyo, omba kila siku. Hata kama unatenga dakika 30 kuombea kitu ambacho unataka kufanya maamuzi, omba kila mara, omba kila wakati, omba kila siku. Unaweza ukatumia hata dakika 15 leo, dakika 15 kesho. Tumia muda fulani, kwa sababu tumesema katika aina za maamuzi kuna mengine hayana ulazima. Sasa unataka kupambanua maamuzi haya ni ya lazima, maamuzi haya yana umuhimu, maamuzi haya ni ya haraka, au maamuzi haya yanaweza kusubiri. Akapanda mlimani akaomba. Aliposhuka akawaita wanafunzi, alafu akachagua wale 12 kutoka miongoni mwao. Mimi na wewe tuna mambo mengi katika maisha yetu, lakini swala la msingi ni mara ngapi tumekitumia kipengele cha muda wa maombi. Yesu alikuwa na nguvu na uwezo, lakini bado still alikuwa na muda wa maombi binafsi wa kutosha. Lengo ni nini? Kufikia, taka kufanya maamuzi ili afanikiwe au yafikie malengo yake. Malengo yake ni nini? Kuufikia ulimwengu. Anaanzia kwa kuwaita 12. Lakini kabla hajawaita 12 anaanza nini? Kwenda kuongea na Mungu wake, kwenda kuongea na baba yake, anamshirikisha baba yake, alafu anafanya maamuzi. Sasa swali nitakalokuuliza Mkristo mwenzangu, Yesu aliyafikia malengo yake alipokuwepo hapa duniani au hakuyafikia? Jibu sina, jibu unalo wewe, au naomba wewe unisaidie kulijibu. Swali naliweka hivi: Yesu alipokuja ulimwenguni alifanikiwa kutimiza malengo yake? Nasikia jibu ndio. Kichwa kikitingishwa maana yake jibu ndio. Unajua katika somo la Injili ya leo asubuhi ambalo linatoka Mathayo 21, Mathayo 21, ukianza kusoma mstari wa 28, no, ukianza mstari wa 23 kule juu, wa viongozi wa kanisa, makuhani na Mafarisayo walimuuliza Yesu, unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Yesu akasema, mnaniuliza hilo swali, ngoja mimi niwaulize swali. Ubatizo wa Yohana unatoka mbinguni au unatoka wapi? Viongozi wa kanisa kama viongozi, kama watumishi, wanajua unatoka wapi. Wakasema Mwambie huyu anatoka mbinguni, huyu atatuambia mbona mimi mnanikataa kama ninatoka mbinguni. Wakimwambia wanatoka sio wa mbinguni, wanaogopa makutano. Wakamwambia nini? Hatujibu. Yesu akasema basi hata mimi sitawajibu. Akawapa mfano wa wana wawili. Tuache huko, lakini tuko kwenye maamuzi sahihi. Kipengele cha pili, muda. Jinsi maombi au nafasi ya maombi katika kufanya maamuzi sahihi ili kuyafikia. Kwa hiyo kila wakati tujaribu kumshirikisha Mungu, tujaribu kuzungumza na Mungu ili aweze kutupa picha kama alivyosema katika Zaburi ya 32, nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha kwamba haya ni maamuzi sahihi, kwamba haya ni maamuzi ya lazima, kwamba haya ni maamuzi yanayohitaji, yani una haja ya kuyafanya nao. Atakuonyesha, anasema sitakuacha. Hakumwacha Yusufu, alimuongoza, alimsaidia, alimpa mpaka eneo la kukaa, mpaka muda wa kukaa, alimuonyesha mpaka hatari inayo mkabili ambayo yeye hakuijua. Kwa hiyo kama angekosa hofu ya Mungu, of course hapa hatuambiwi eneo la maombi na Yusufu, lakini naamini Yusufu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu anayetumia maombi. Ndio maana Mungu akasema naye katika ndoto. Ndoto ni mojawapo ya njia ambazo Mungu anazitumia kusema na sisi. Kipengele cha pili, jijengee au jitengee muda binafsi wa kuongea na Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Kipengele cha tatu au eneo la tatu ambalo linatusaidia katika kufanya maamuzi sahihi ni kujiepusha na washauri wabaya. Kujiepusha na washauri wabaya. Unajua ni jambo la kawaida sisi wanadamu kuhitaji ushauri kwa watu. Niwe kama mtumishi katika huduma ya utumishi, mara nyingi sana nimekutana na watu wakiomba ushauri, na sisi kama wanajamii, inawezekana marafiki zetu wamekuja kutuomba ushauri. Inawezekana sisi wenyewe wanajamii tumeenda mahali fulani kuomba ushauri. Kwa hiyo si kitu kibaya kuomba ushauri, lakini ninachotaka kukizungumza hapa, ili maamuzi sahihi yafanyike na kufikia yale malengo, kufika unapotaka kufika. Ukitaka kumtumia mshauri, jiepushe na washauri wabaya. Washauri wabaya wanapotosha, washauri wabaya wanaangusha, washauri wabaya wanakwamisha, washauri wabaya wanarudisha nyuma, washauri wabaya wanatufisha maono yetu, malengo yetu. Yaani hatutaweza kufikia malengo tutakapo rely kwa washauri wabaya. Sasa hapa tusome kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili 13:3. Samueli wa pili. Samueli wa pili 13. Samueli wa pili 13. Mstari wa 5, mstari wa 5. Nimesoma wangapi mwenzangu? Mstari wa 5. Lakini kabla sijasoma nataka tu nikupe picha. Hapa tunazungumzia yule mmoja wa watoto wa Mfalme Daudi, Amnon. Alipo ana malengo. Sasa akaenda kwa mshauri ambaye ni Yonadabu. Yonadabu ni mshauri mbaya. Wafalme Samueli wa pili 13 mstari wa 5.
Lakini ukipata muda soma mstari wa mlango wote huu upate picha kamili. Ndio maana sema nakupa picha kwa sababu nataka kusoma mstari mmoja. 13:5. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa. Angalia sentence, ujifanye mgonjwa. Kwa hiyo huyu mtu Amnoni si mgonjwa, lakini angalia aina ya ushauri anaopewa ili nini? Afanye maamuzi. Sasa mpaka hapa tuliposoma, wewe pata picha tu, ni maamuzi gani unafikiri Amnoni atayafanya? Wewe lala kitandani ujifanye mgonjwa, ndivyo anavyoambiwa na mshauri wake. Mstari wa 5 ule, ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Mstari wa 6 anasema hivi, basi Amnoni, nimesema Amnoni, ni Amnoni. Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, angalia na maamuzi anayofanya, anafanya maamuzi yale yale aliyopewa, ushauri mbovu anaotumia kufanya maamuzi, anamdanganya baba yake. Mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu, nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akamtuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako. Angalia Tamari, anamwambia nenda kwa ndugu yako umwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza, akamletea Amnoni ndugu yake mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. 13. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Endelea, unaweza kuendelea kusoma hiyo habari, lakini nakuonyesha unapata picha tunakwenda wapi. Dada anajitetea, yani usifanye haya mambo. Lakini kwa sababu gani? Amnoni amepewa ushauri mbaya, naye anafanya maamuzi. Uamuzi nini? Maamuzi ni uwezo, uwezo wa kuchagua ili kufikia lengo. Lakini tunapokosea, maanake tunafanya maamuzi mabaya. Amnoni amemsikiliza Yonadabu. Yonadabu anasema jifanye mgonjwa, mwambie baba yako aruhusu au akupe kibali dada yako Tamari aje ili utimize lengo lako. Dada anajitetea, lakini kwa sababu amekusudia, amedhamiria kufanya anachotaka kukifanya. Point yangu ni nini? Ukiendelea kusoma mpaka mwisho, Amnoni alikufa kwa upanga, kwa sababu kaka yake Tamari, Absalom, aliamua kunyanyua upanga na kummaliza Amnoni. Sasa swali linakuja, mwisho wake ulikuwa ni nini? Faida yake ilikuwa ni nini? Ndio maana kipengele cha tatu kinasema nini? Jiepushe. Tujifunze kujiepusha na washauri wabaya. Unaweza ukajiuliza, nitajuaje ushauri mbaya? Lakini kweli hili sidhani kama ni swali zuri, kwamba ninaweza nikajua ushauri mbaya au mzuri. Ninaweza nikajua.
Kwa sababu lengo langu ni nini? Katika maisha nimewahi nikiwa kijana mdogo sana kupewa ushauri mbaya na mtu ambaye alikuwa, au nikimwamini mimi kama mtoto, mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa mzazi wangu miaka ya zamani sana, nikiwa kidato cha 4. Kuna mambo yalikuwa yakitendeka. Sasa huyu rafiki wa mzee wangu akifikiri, akiwa na nia ya kutaka kusaidia mzee, lakini the way jinsi anavyotaka kufanya haikuwa vizuri, yaani haikuwa ni afya. Nikiwa kama mtoto mdogo wa kidato cha 4. Sasa sijui kidato cha 4 vipi kidato cha 4 tulikuwa tushafika miaka 20, sijui, sikumbuki vizuri. Lakini pote nataka nikuonyeshe katika umri niliokuwa nao wakati niko kidato cha 4 niliweza kupambanua kwamba huu ni ushauri mzuri na huu ni ushauri mbaya. Nilikataa kwa sababu sikujua au nilifahamu kwamba mwisho hautakuwa mwema, mwisho hautakuwa mzuri. Kwa hiyo tunaweza kabisa kujua wapi tunaelekea tunapotaka kufikia malengo yetu kimungu, tunapotaka kufanikiwa, tunaweza kabisa tukafahamu kwamba huu ni ushauri mzuri, huu ni ushauri mbaya. Lakini jioni ya leo, usiku ya leo, neno la Mungu linatuonyesha kipengele namba 3 au eneo namba 3 ni kujiepusha na washauri wabaya, ni kujiepusha na kina Yonadabu. Ulimwengu umejazwa na so many Yonadabus out there. Usiku na mchana wanajaribu kutushawishi. Inawezekana hawanishawishi kama walivyomshawishi kutimiza nia ya Amnoni. Inawezekana kuna njia nyingine mbalimbali wanatushawishi watu wa Mungu. Na kwa sababu tuna shauku ya kufikia mafanikio, tunataka au tunasukumwa, tuna misukumo ndani yetu ya kutaka kuchukua maamuzi yasiyo sahihi kwa kupita njia za panya, njia za mikato. Neno la Mungu jioni ya leo au siku ya leo linatufundisha hiyo, kwani washauri wabaya sio watu wa kuwafuata. Tuwakatae kwa nguvu zote, tusiwakubali kwa gharama zozote kina Yonadabu katika maisha yetu. Sisemi tukatae ushauri, sikiliza ushauri. Nimekupa mfano wa maisha yangu binafsi, sikumaliza mpaka mwisho, lakini nimekupa mfano. Nilijua yule mtu ananipeleka wapi, nilijua njia au utaratibu anaotumia si utaratibu unaofaa, si utaratibu wa afya kwa mtoto aliyelelewa katika nyumba ya Kikristo. Nimekuwa katika nyumba ya kichungaji, nimekuwa nikihudhuria mafundisho ya shule au ya Sunday school tokea utoto wangu. Kwa hiyo ninapokuwa kidato cha 4 ni mtu mzima, naweza kupambanua mema na mabaya. Nilikuwa nimeshapata kipaimara, nimeshathibitishwa kwamba ni Mkristo, ninaweza kusimama. Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Roho Mtakatifu anaweza kunionyesha kwamba hii njia si sahihi na hii njia ni sahihi. Zaburi ya 32 inatuambia jicho langu litakuonyesha njia utakayoiendea. Iruhusu hofu ya Mungu ikae ndani yako. Hofu ya Mungu inakuja na full package, niseme wisdom na instructions. Inatufundisha, inatushauri, inatuonyesha, then inaturahisishia katika kufanya maamuzi, inatupa maarifa, wisdom, hekima, inatuonyesha washauri wazuri na washauri wabaya, inatuonyesha huyu ni Yonadabu, inatuonyesha huyu ni malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana alimshauri vizuri sana Yusufu. Yonadabu alimshauri vibaya sana Amnoni, na mwisho wa Amnoni nini? Ni kifo. Upanga ulikuwa juu yake. Tujiepushe na marafiki wabaya.
Eneo la mwisho, eneo la nne, ondoa majivuno yasiyo na faida, au kataa majivuno yasiyo na faida. Kipengele cha nne ni kuyakataa majivuno yasiyo na faida. Tusome kitabu cha Warumi 12. Warumi 12, tutaangalia mstari ule wa 16. Warumi 12. Alafu nitamaliza kwa haraka tu mifano, sitamalizia. Nilitaka tu nikae hapa tuzungumze hii, alafu nitamalizia kwa haraka sana mifano mingine tutamalizia. Warumi 12. Warumi 12. Soma Warumi 12:16b pale. Mstari wa 16b. Neno ngoja nisome mstari wa 16 wote. Mpatane nia zenu, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Tusiwe watu wa Kristo, tusiwe watu wa kujivunia akili. Sasa naomba tuelewane vizuri hapa. Tuwe watu wa kuzitumia akili kwa faida, lakini tukatae kujivunia akili. Mungu ametupa akili tuzitumie, tukae chini, tutekeleze maono ambayo tunayo ili kufikia mwisho mwema ambao Mungu ametuwekea. Lakini vice versa au opposite yake ni hatari. Kujivunia, tusitumie kwa majivuno, tukatae kuwa watu wa kujivuna. Yes, Mungu amenipa akili, I am smart, lakini I am smart for his glory. Yaani smartness yangu isinifanye mimi kujinyanyua na lazima neno hapa, na kujimwamba fai na kujiona mimi ni mtu bora kuliko wengine. No. Ndicho mwandishi wa kitabu cha Warumi Paulo anawaambia Wakristo wenzetu kule Rumi, msizitumie akili kwa majivuno, yani msizitumie akili kwa maringo, msizitumie akili vibaya, tuzitumie akili kwa busara ili utukufu wa Mungu upate kuonekana katikati yetu. Kipengele cha nne, tujiepushe na majivuno. Tunaposoma katika kitabu cha Mithali 13, naomba nisome hivi. Mithali 13:10, nataka niunganishe na hii. Kwa sababu anasema majivuno yanaleta upofu. Majivuno yanaleta mashindano. Majivuno yanafisha. Majivuno yanatushusha chini. Hiyo ndio roho ya majivuno.